Mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Hotmix habari pamoja na mjadala, tukiwa tumekuandalia taarifa mbalimbali tulizokusanyia kwa kutwa nzima ya hii leo. Jina langu ni Elikunda Materu ambaye nitakuletea habari za kitaifa, Belinda Semtandi katika habari za biashara na uchumi, Jumaidi atakuja katika habari za michezo na burudani, na hapo baadaye tutaungana na Samson Charles katika mjadala wa siku hii ya leo. Kumbuka taarifa hizi pia unaweza kuziperuzi zaidi kupitia simu yako ya mkononi kwa kuingia www.eatv.tv. Karibu sasa tukuhabarishe. Waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Mwigulu Nchemba ametishia kuwafuta uraia wa Tanzania wapya waliopo Katumba mkoani Katavi ambao walikuwa wakimbizi kwa muda mrefu waliotokea nchini Burundi wakati wa vita ya kikabila mwaka 1972. Oliver Nyeriga anayo taarifa zaidi.
Waziri Nchemba ametoa kauli hiyo wakati akiwa ziarani mkoani Katavi kutembelea kambi ya wakimbizi ya Katumba ambao baadhi ya watu wanaoishi hapo wamepewa uraia wa Tanzania na kupitia kambi zingine kuangalia usajili unavyoendelea. Mheshimiwa Nchemba ameonyesha kuchukizwa na tabia ya baadhi ya wananchi waliopata uraia kubaguana kitaifa na kikanda, ambapo inafikia mahali hawanunui bidhaa kutoka kwa mwingine ambaye sio kutoka kanda yake.
Tanzania, pekueni, pekueni hasa mioyo hiyo iko wapi na maslahi gani walionayo kwa kule wanakotetea. Tutawaambia tuliowaandikisha, tunawaambia na waliozaliwa hapa hapa kwamba hamna makundi mawili kwenye rasilimali za taifa letu. Hamna makundi mawili kwenye rasilimali za taifa letu. Hakuna makundi mawili kwenye vita ya uchumi. Ni ama uko na sisi ama uko na wanaotuibia. Kwa Mtanzania kundi ni moja tu, Tanzania. Kundi ni moja tu. Kwa Mtanzania kundi ni moja tu, Tanzania. Sasa rais anasema rasilimali hizi tunataka zitumike kwa Watanzania, na anaweka waziwazi, hata kama hujaenda shule unaona maeneo ambayo yana kasoro wazi wazi. Wewe unatoka na hoja yako, unatafuta hilo lisifanyike.
Hapa jijini Dar es Salaam, Uingereza imetoa msaada wa dola za Marekani milioni 450 sawa na takriban shilingi trilioni 1 za Tanzania kwa ajili ya kusaidia miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini. Miriam Makala anayo taarifa zaidi.
Msaada huo umetangazwa leo na Waziri wa Mambo ya Nje wa Uingereza anayeshughulikia maendeleo ya kimataifa na masuala ya Afrika, Rory Stewart, muda mfupi baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Ikulu jijini Dar es Salaam.
Particularly getting more people into school and the quality of that education.
Jana nimetembelea shule moja hapa Dar es Salaam na nimejionea jinsi sera ya kutoa elimu bila malipo ilivyoleta mabadiliko makubwa katika kuongeza idadi ya wanafunzi. Nimezungukia shule, nimezungumza na wazazi na nimezungumza na walimu. Idadi ya wanafunzi imeongezeka karibu mara mbili. Hili ni jambo kubwa sana kutokea kwa muda mfupi na linaleta mabadiliko makubwa katika maisha ya watu. Elimu ni kila kitu.
Heartfelt love of Tanzania. In my own constituency, all the schools are making partnerships with people in Tanzania.
Waziri Rory Stewart amesema fedha hizo zitaelekezwa katika maendeleo mbalimbali ya maendeleo, hususan katika kuinua ubora wa elimu na kuongeza idadi ya watoto wanaopata elimu, kuimarisha miundombinu hasa barabara na bandari, kuinua kilimo cha biashara na viwanda kama vile viwanda vya pamba na nyama. Stewart amempongeza Rais Dr. Magufuli kwa kazi kubwa iliyofanywa na serikali katika mapambano dhidi ya rushwa na hatua zilizochukuliwa kuimarisha elimu na kuwapa nafasi Watanzania wengi zaidi kupata elimu. Kwa upande wake, Rais Dr. Magufuli amemshukuru Stewart kwa kuja nchini na amemuomba ampelekee shukrani zake kwa Malkia Elizabeth wa Pili na Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May kwa msaada mkubwa uliotolewa kwa lengo la kuunga mkono juhudi za maendeleo zinazofanywa na serikali ya awamu ya tano.
Wameamua hii kodi waipeleke free kwenye nchi ya Tanzania.
Ni kitu kikubwa sana. Lakini unapopeleka kitu free mahali fulani, ni lazima uwe na uhakika kwamba hizo fedha zitatumika vizuri. Na ndio maana tunawaomba Watanzania waendelee kutuunga mkono katika swala hili la kupambana na rushwa. Rushwa ni ugonjwa mbaya, ni uchafu. Tukijisafisha katika rushwa, nchi yetu itakwenda mbele. Na ndio maana katika hizi juhudi ambazo tumeanza kuzichukua, wapo wengine wanalalamika lalamika, lakini matokeo yake ni makubwa. Ndio maana ndugu zetu Waingereza wanaona juhudi tunazozifanya.
Rais Magufuli amesema kuwa Uingereza ndiyo nchi inayoongoza kwa uwekezaji hapa nchini na amemhakikishia Stewart kuwa Tanzania inatambua mchango mkubwa wa nchi hiyo katika maendeleo ya Tanzania. Katika hatua nyingine, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli amemteua Luteni Kanali Frederick Felix Milanzi kuwa kamishna wa operesheni wa mamlaka ya kuzuia na kupambana na dawa za kulevya. Luteni Kanali Frederick Felix Milanzi anachukua nafasi ya Bwana Mihayo Msikhela ambaye amerejeshwa makao makuu ya polisi. Uteuzi wa Luteni Kanali Milanzi unaanza mara moja.
Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekemea wazazi na walezi wanaowaficha watoto wenye ulemavu kwa kisingizio cha kuwaletea mikosi kwenye familia. Oliver Nyeriga anayo taarifa inayofafanua zaidi.
Makamu wa Rais ameyasema hayo leo jijini Dar es Salaam kwenye kongamano la kwanza la kitaifa la urutubishaji wa chakula kwa mikoa ya Tanzania, na kusema kuna baadhi ya wazazi wamekuwa wakiwanyima watoto wao haki ya msingi pindi wanapowabaini kuwa walemavu. Hivyo amesema serikali haitafumbia macho jambo hilo, litachukua hatua za haraka za kuwanusuru watoto hao kwa kuwakamata walezi wao. Kwa upande wa wataalamu ambao wana jukumu la kuhakikisha wanapunguza uwezekano wa kina mama wajawazito kujifungua watoto wenye kasoro, amesema ni jukumu lao kushirikiana na wataalamu wa lishe kuhakikisha wanaboresha huduma ya lishe kwa wazazi na watoto wao.
Fursa zilizopo, kwa sababu wengi wetu huko vijijini wakipata watoto aina hii, Mungu anajua, sijui kama wanabaki nao au wanawamaliza. Kwa hiyo waambie hiyo sio mwisho wa kila kitu. Hii ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tunasema hakuna mkadiriaji mkubwa kama Mwenyezi Mungu. Alichokupa Mungu ndicho amekukadiria, anakuangalia. Huo ni mtihani. Mimi leo nina furaha sana kuona watoto wana afya, wanacheza. Tuko kwenye mkutano, lakini mmoja yuko so happy kule, anacheza na vyake, hana habari. Unaona, pengine mamake ana lakini hiyo ndo furaha yetu wazazi, sio? Hiyo inamaanisha kwamba mtoto yuko healthy, anacheza, ameshiba, anatunzwa vizuri. Kwa tafadhalini, watunzeni watoto wetu vizuri. You never know. Ulimwengu unakwenda na kubadilika. Utafika pahali watoto hawa watakuwa wana kitu chao cha kufanya, na pengine ndicho kitu ambacho kitakuja kukusaidia wewe mzazi baadaye. Wazima wasikutizame, atakachofanya huyo kije kikufae baadaye. Kwa hiyo watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu, tuwapokee katika fomu yoyote tunayopewa. Tafadhalini sana, nitunzieni watoto.
Akiongea katika kongamano hilo, Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Mheshimiwa Ummy Mwalimu amesema kwa upande wa wizara yake wanasimamia sera ya afya kwa kila Mtanzania.
Ameshaeleza kwamba wao wakiwa na jukumu la kusimamia sera, utungaji wa sera zote nchini, kwamba na wenyewe wanajicommit kuhakikisha masuala ya fortification yanapewa kipaumbele.
Kule mkoani Dodoma, mkuu wa mkoa wa Dodoma Jordan Rugimbana amepiga marufuku wanafunzi kuchangishwa michango mashuleni bila kufuata utaratibu baada ya serikali kupiga marufuku michango aina yoyote inayofanywa na walimu kama wanavyofanya walimu wa shule ya msingi Chadulu katika manispaa ya Dodoma. Lois Joseph anayo taarifa zaidi.
Uchangishwaji huo wa michango umesitishwa baada ya mkuu wa mkoa kupata taarifa kuwa shule ya Chadulu yenye wanafunzi zaidi ya 600 kuendelea kuwachangisha wazazi wenye watoto wanaosoma shule hiyo michango ya maji, afya na mitihani zaidi ya shilingi 6,000 kwa kila mwanafunzi. Bwana Rugimbana ameenda shuleni hapo kufuatia malalamiko ya baadhi ya wazazi kuwa licha ya serikali kupiga marufuku michango shuleni yenye kero mbalimbali, lakini bado wanaendelea kuchangishwa na kuthibitishwa na mwalimu mkuu msaidizi wa shule hiyo Bi Roda William.
Ni maji na kuna chanjo, kwa hiyo wanatoa shilingi 1000 kwa ajili ya chakula watakapochanjwa tarehe 30.
Nani amesema hilo?
Mimi ninachofahamu ni kwamba wamekaa wazazi wenyewe.
Mchango wa tatu
Mchango wa tatu.
Huwa shilingi 200 200 ni za nini?
Huwa ni mitihani wanafanya, madarasa ya mitihani haya.
Mna kibali cha kuchangisha hicho? Utaratibu mkishaamua lazima mpate kibali. Mkurugenzi anajua?
Sijafahamu.
DC anajua?
Sifahamu.
Mimi mbona sina taarifa? Kwa naagiza michango yote mitatu ya mtihani 200 200, 5,000 ya maji na hiyo ya afya warudishiwe wazazi. Kama mnadhani iko sababu yote ya kuchanga, tukutane kwanza sisi wenye dhamana na jambo hili, nyinyi walimu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya na mkurugenzi, tukae tulizungumze. Likitushinda ndio sasa tutafanyaje? Tuwashirikishe wananchi, lakini sio kila mmoja aamue anavyotaka. Na maelekezo yanayotoka kwa shule yenu na yanatoka kwa mkoa mzima wa Dodoma. Ni marufuku kuchangisha wazazi bila kufuata nini?
Baraza la Wawakilishi Zanzibar limetaja sheria za ardhi na ujenzi Zanzibar zinahitaji maboresho ili kuondokana na vikwazo vya kuendeleza ujenzi wa makazi bora visiwani humo. Lois Joseph anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Kamati ya Ardhi, Mawasiliano na Mazingira kutoka Baraza la Wawakilishi Zanzibar imeongea hayo leo jijini Dar es Salaam katika ziara ya kubadilishana uzoefu na shirika la nyumba NHC na kusisitiza kuwa ipo haja ya kufanya maboresho ya kisheria ili kuendana na mabadiliko katika sekta hiyo ya ujenzi visiwani Zanzibar. Naibu Waziri wa Ardhi, Ujenzi na Mazingira Zanzibar amesema kuwa Zanzibar inahitaji kupiga hatua katika kuboresha makazi ya watu kulingana na mbinu za kisasa pamoja na ujenzi wa nyumba za gharama nafuu ambao wananchi wa kawaida watamudu gharama zake.
La msingi sana, na ukizingatia ardhi yetu ya Zanzibar ni ndogo, tuna wastani wa square kilomita 2600 na kidogo, na kwa maana hiyo tuna about density ya watu 530 per square kilometer. Namna hii itatusaidia ujenzi wa nyumba nafuu, utatusaidia kwa kazi wetu.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati hiyo Mheshimiwa Hamza Hassan Juma amesema kuwa kubadilishwa kwa sheria ya ardhi kutachochea uwekezaji zaidi katika ukuaji wa sekta ya nyumba visiwani Zanzibar.
Tutakwenda kuangalia zile sheria zetu ambazo bado zinaifanya shirika la nyumba la Zanzibar lidumae kidogo katika kufanya shughuli zake, lakini naamini baada ya kupata mafunzo hapa, naamini tukirudi kwa kweli tutakuwa tutaweza kuisaidia sana serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Wana changamoto wenzetu upande wa Zanzibar, kwa mfano mchanga ni tatizo. Ujenzi wanaotegemea kuja kujenga na idadi ya michanga na kiwango cha mchanga walichonacho havitatosheleza, labda waanze kuimport. Ukiangalia sisi upande wa bara huku na kwenye nyumba zetu nyingi tunazojenga sasa hivi za miradi especially affordable housing, tumejikita kutumia hydroform blocks ambazo zinatumia udongo 90% na simenti labda 10% hivi, 10% kama simenti. Kwa hiyo walitaka waangalie kwa mfano kwa kupitia kwenye miradi yetu ambayo leo tutawapitisha ili waweze kupata matumaini ya nao kwenda kufanya teknolojia hiyo, lakini pia tutashirikiana nao kwenye teknolojia zingine ambazo tumekuwa tunazifikiria ili wenzetu waweze kukabiliana na changamoto ambayo inawakabili.
Asante kwa kuendelea kutazama Hotmix Habari. Katika taarifa nyingine, serikali imesema inaanza kutoa leseni mpya za machapisho mbalimbali ikiwemo magazeti na majarida yote nchini, ikiwa ni utekelezaji wa matakwa ya sheria ya huduma ya habari ya mwaka 2016 unaokwenda pamoja na kanuni ya 7 ya kanuni ya sheria za huduma za habari ya mwaka 2017. Oliver Nyiriga anayo taarifa hii kwa undani zaidi.
Akizungumza na waandishi wa habari leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mkuu idara ya habari maelezo ambaye pia ni msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassani Abasi amesema utoaji huo wa leseni kwa machapisho yote umeanza rasmi Agosti 23 na utafikia tamati ya Oktoba 15, 2017, na magazeti yote yahakikisha yanakamilisha taratibu ya kupata leseni mpya kwa kipindi hicho, na baada ya muda huo hawataruhusu kuyachapisha kwani watakuwa wanatenda kosa kisheria.
Tumetoa mpaka tarehe 15 Oktoba kwa magazeti yote kuhakikisha kwamba wanakuja kusajiliwa upya mfumo huo wa leseni ili waweze kuchapisha machapisho yao. Baada ya Oktoba 15 mwaka huu haitaruhusiwa tena kuchapisha gazeti au jarida bila usajili. Na sheria, kwa sababu wengi mnaisoma soma, someni, ukichapisha chapisho lolote bila kuwa limesajiliwa au lina hiyo leseni, utakuwa unatenda kosa la jinai. Kwa hiyo mtufikishie hiyo taarifa kwamba milango yetu iko wazi kuanzia leo kwa wale wa zamani, lakini vile vile kwa Watanzania wengi pia walikuwa wamepata shida kwa maana kwamba wameshindwa kusajili magazeti yao na majarida. Sasa kwa wale ambao ni wapya pia tunatoa taarifa kwamba rasmi kuanzia leo wanaruhusiwa kusajili majarida yao na magazeti yao. Tulisitisha kipindi fulani tukisema kwamba tunasubiria mfumo mpya ili tuweze kuendelea na hilo zoezi. Kwa hiyo kwa wazamani mwisho ni tarehe 15 Oktoba, lakini kwa wale wapya hiyo sasa ni kadri mtu anavyoona ana uwezo, amepata muda, kwa wakati wote itakuwa wazi.
Mtazamaji, taarifa hiyo inahitimisha habari za kitaifa, na kumbuka unaweza kuperuzi zaidi taarifa hizi kwa kutumia simu yako ya mkononi na kuingia tu www.eatv.tv. Kuwa mjanja kufanya hivyo. Na sasa tukujuze zaidi kupitia Je, Wajua.
Je, wajua?
Sekta ya utalii nchini inakabiliwa na upungufu wa vitanda vinavyohitajika kwa ajili ya watalii, ambapo kwa sasa ina vitanda 38,000 wakati mahitaji yakiwa ni vitanda 70,000.
Je, wajua?
Mtazamaji, ni wasaa wa biashara na uchumi, na huyu hapa Belinda Semtani.
Asante Elkunda Materu. Mtazamaji, karibu katika habari zetu za biashara na uchumi. Naitwa Belinda Semtandi. Mchango wa kiuchumi unaotokana na uwekezaji kwenye sekta ya tiba asili duniani unakadiriwa kufikia dola za Kimarekani trilioni 5 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi trilioni 10,000 ifikapo 10,000 za Kitanzania, na hii ni ifikapo mwaka 2050, na kwamba hiyo ni fursa kwa Watanzania kuweka mipango itakayowezesha kunufaika na utajiri huo. Jonanje Samuel ametuandalia taarifa hii na inasomwa na Basil Mbakile.
Katibu Mkuu wa Shirika la Dawa Asili na Ulinzi wa Mazingira TRAMEPRO, Bonaventura Mwalongo, amesema Tanzania inaweza kunufaika na utajiri huo iwapo itaanza sasa kuweka mazingira mazuri ya kuwa na viwanda vya kisasa vinavyotengeneza dawa asili kutokana na kuwa na ardhi nzuri yenye uoto mzuri wa maelfu ya miti dawa.
Tanzania miongoni mwa nchi wanachama Shirika la Afya Duniani mkoa wa Afrika, tuna wajibu wa kutumia fursa hiyo ya kukua kwa huduma za afya na kuhitajika kwa huduma za afya duniani kuwekeza kiviwanda, kuingiza katika uzalishaji wa kiviwanda wa dawa za kiasili. Dawa zote zilizotafitiwa kupitia miti dawa ziingizwe katika uzalishaji wa kiviwanda, na maana uwekezaji huko uweze kufanyika wa kutosha, sivyo kama ilivyo sasa. Zizalishwe kiviwanda na dawa zenye ubora zilizozalishwa kiviwanda ziweze kuwa na bohari ya dawa asili zitakazopata usajili na sasa kuweza kusambazwa katika vituo vya tiba asili vilivyosajiliwa kwa mjibu wa sheria za nchi.
Aidha, Mwalongo amezungumzia pia uhakiki wa asasi za kiraia na zisizo za kiserikali unaotaka kufanywa na serikali na kutoa wito kwa asasi zote za tiba asili zilizo chini ya TRAMEPRO kushirikiana na serikali katika kuhakikisha zoezi hilo linatekelezwa na kufanyika kwa ufanisi.
Wakati mashirika yanahakikiwa, pia mashirika haya, sisi mashirika nasi tuna wajibu wa kutizama wanachama wetu na wajibu wao, ili uwepo uhusiano mzuri kati ya wanachama na viongozi, wanachama na utekelezaji wa programu zilizopangwa katika taasisi, asasi au mashirika haya, lakini hali kadhalika utolewaji wa taarifa ya shughuli zinazofanywa na mashirika haya kwa serikali kadiri ilivyo sheria ya asasi zisizokuwa za kiserikali, sheria namba 24 sura ya 12 ya mwaka 2002.
Mtazamaji, bado unaendelea kuangalia taarifa zetu za habari za biashara na bado tunaendelea nazo. Serikali imeanza utekelezaji wa mpango wa kimataifa wa haki za binadamu katika biashara na uwekezaji kwa kuyataka mashirika na taasisi mbalimbali zinazowekeza nchini kutekeleza haki za binadamu na kufuata kanuni mbalimbali za nchi ikiwemo utunzaji wa mazingira na ajira. Oliver Nyeriga anayo taarifa hii kwa undani.
Akizungumza leo jijini Dar es Salaam, mkurugenzi kutoka Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora, Bwana Francis Nzuki, amesema hadi sasa tume hiyo imepita maeneo kadhaa ikiwemo migodi ya madini, hoteli na viwanda na kubaini ukiukwaji wa baadhi ya misingi ya haki za binadamu katika uwekezaji huo. Amesema katika utafiti uliofanywa visiwani Zanzibar katika sekta ya mahoteli wamebaini ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu kwa wafanyakazi wa hoteli hizo walioajiliwa kinyume cha sheria, ambapo wafanyakazi hao wamekuwa wakipewa ajira ya miezi mitatu mitatu, jambo ambalo halipo kisheria.
Kwenye masuala ya ajira unakuta kwenye mahoteli kuna ajira zile za miezi mitatu mitatu, lakini sheria haitaki iwe hivyo. Kwa hiyo hilo ni baadhi ya maeneo ambayo tunaweza kusema kwamba hizi wawekezaji au mambo ya biashara yanaathiri masuala ya haki za binadamu. Kuna watu wamekwenda kwenye mashamba kuangalia jinsi mashamba yanavyoathiri haki za binadamu, tukakuta wakulima wanatumia madawa katika kulinda mazao, lakini yale madawa yana athari baadaye. Lakini sasa wawekezaji au wafanyabiashara wanawezaje kuhakikisha kwamba wanalinda afya za wafanyakazi? Ina maana kwamba sheria zile zinazolinda afya za wafanyakazi hazilindwi au hazifuatwi. Kwa hiyo sasa huu mwongozo unaoitwa United Nations Guidelines on Business and Human Rights unasisitiza serikali kuhakikisha kwamba zinalinda haki za binadamu. Zinalindaje haki za binadamu? Zitengeneze sheria ambazo zitahakikisha kwamba zile sheria zinalinda haki za binadamu. Ziangalie sera. Je, sera zinalinda haki za binadamu? Lakini hizo kanuni pia zinataka hao wawekezaji au wafanyabiashara waheshimu na wao haki za binadamu.
Mtazamaji, taarifa hiyo ya Oliver Nyeriga inatukamilisha habari zetu za biashara na uchumi, na mimi naitwa Belinda Semtandi. Tu nikutakia usiku mwema na nakurudisha kwake Elkunda Materu.
Asante sana Belinda Semtandi, mtazamaji. Na sasa twende mapumziko, tukirejea ni michezo na burudani. Tafadhali usiende mbali.
Mtazamaji wa Hotmix, sasa ni habari za michezo na burudani. Karibu sana, mimi naitwa Juma Idi, lakini nikupe tu taarifa ya kuhusiana na Tatu Mzuka. Kama hujapata habari yake ni kwamba Tatu Mzuka imeingia katika wiki ya 4. Wiki hii katika Mzuka Jackpot ya wiki milioni 30 zitashindaniwa baada ya wiki iliyopita mshindi kuondoka na milioni 80 ambaye ni Rashid Kamba Ali, ambapo yeye alibahatisha na ndo maana akaweza kujishindia. Usipobahatisha huwezi kushinda. Cha kufanya tu ili kuweza kupata milioni 30 ya wiki hii hapa, cha kufanya unaingia katika Tigo Pesa ama Airtel Money, unachagua namba 1 kisha lipa bili. Katika upande wa M-Pesa utachagua namba 4, utalipa kwa M-Pesa. Baada ya hapo utaweka namba za kampuni ambazo ni 555111. Kisha baada ya hapo utaambiwa uweke namba zako za kumbukumbu ya malipo, ambapo utaweka namba tatu za bahati, namba zako tatu za bahati ukifuatiwa na jina la kampuni, ambapo kama ni namba ya bahati umeibuni wewe mwenyewe, kisha utaweka neno EATV, ambapo baada hapo pia utacheza sasa kuanzia shilingi 500 mpaka 30,000. Cheza kila saa, shinda kila saa, na unapocheza kile kiwango cha pesa unapata mara 200 ya ile pesa. Lakini pia kama utapatia namba 2 kati ya tatu ambazo zitatoka, kwa mfano bado saa 2 kidogo itimie saa 2, kama utapatia namba 2 kati ya tatu utapata mara 2 ya ile pesa. Basi unaambiwa tu ili uweze kushinda nafasi ya kuingia katika jackpot Mzuka, unatakiwa ucheze kila wakati. Hata kama haujashinda ndani ya lisaa, basi utakuwa unajijengea nafasi ya kuingia katika Mzuka jackpot ya wiki, ambapo wiki hii ni milioni 30 zitashindaniwa. Ni simple tu. Tuanze na taarifa za hapa nyumbani, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kutoa ngao ya jamii baada ya kuifunga Yanga kwa jumla penalti 5-4 katika mchezo ambao umemalizika hivi punde katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambapo katika mchezo huo timu zote zilionyeshana umakini kwa kushambuliana kwa zamu hadi dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika. Kipindi cha pili pia hakuna timu iliona lango la mwenzake, huku walinda mlango wa upande wa Yanga Youth Rostand pamoja na Aishi Manula kutoka Simba walikuwa makini sana kulinda milango yao hadi ilipofika dakika 90 mikwaju ya penalti ikaamua mshindi, ambapo kwa upande wa Simba waliweza kupata mikwaju ya penati, beki Mwanjali, Oku mshambuliaji Haruna Niyonzima, Shiza Kichuya pamoja na Mo Ibrahim, ambapo upande wa Simba Shabalala ndiye ambaye alikosa. Lakini kwa Yanga waliopata penati hizo walikuwa ni Shishimbi, Kamusoko, Ibrahim Ajibu, Donald Ngoma, pamoja ambao waliokosa walikuwa wawili, ambaye ni beki Kelvin Yondani pamoja na kiungo Juma Mahadhi ambao waliweza kukosa penati zao hizo kati ya tano za Simba. Kwingineko katika mchezo wa cricket, timu ya taifa ya wanawake ya mchezo wa cricket inaendelea na mazoezi makali ya kujiandaa na michezo ya kufuzu kombe la dunia nchini Namibia mwezi ujao. Taarifa zaidi na mwanamichezo mwenzetu George David Kampista.
Kocha wa timu za taifa za mchezo wa cricket Khalil Remtula amesema kikosi cha timu ya wanawake kimenufaika na ziara ya Malaysia na kubaini wana makosa kwenye eneo la upigaji ambapo linafanyiwa kazi kabla ya kucheza michezo mitano ya kirafiki. Timu ya taifa ya wanawake ya cricket itashiriki kwenye mashindano ya kufuzu kombe la dunia litakalofanyika nchini Namibia, ambapo mbali na nchi mwenyeji Namibia kuna nchi zingine za Kenya, Uganda, Zimbabwe na Afrika ya Kusini.
Sasa hivi kuna mashindano ya wasichana ambayo yatafanyika Namibia mid September. Kwa hiyo tumetoka Malaysia, tumefanya mechi Triangular Series ambayo tumecheza, tumeona bado kuna udhaifu kidogo kwenye upande wa kupiga. Kwa hiyo tumerudi nyumbani, tumebakia na wiki kama tatu karibia kwenye mashindano. Kwa hiyo tunaiandaa timu vizuri, timu inaelekea mwelekeo mzuri. Kwa hiyo tuwe na subra na tuvumilie, kwa sababu ni kitu ambacho cha muda tumeanza nacho, na tunaona kwamba wasichana wanakuwa na mwamko mzuri sana. Kwa hiyo ni kufanya tu mazoezi, na tumepanga tucheze karibia hata mechi 5 za kimarafiki hapa nyumbani, tuone je tunafikia stage gani.
Mimi naitwa Juma Idi na kurejesha kwake Likunda Matero.
Asante sana Juma Idi, kwanza hongera mwana Simba. Na mtazamaji, taarifa hizi unaweza kuziperuzi zaidi kupitia tovuti yetu ya eatv.tv. Kwa sasa hatuna la ziada, lakini kukumbusha kwamba elimu ni mali ambayo adui haiwezi kuiteka. Jina langu ni Likunda Matero na nikutakie usiku mwema.